Tuko na mkurugenzi wa kampuni ya Vunja Bei, CEO mwenyewe, na leo kama unavyojua bana, amemzawadia kijana wake ambaye pia amemaliza chuo. Kwanza Fred, kwanza hongera sana kwenye hili.
Nashukuru sana.
Wewe ni mmoja kati ya wafanyabiashara na tajiri ambaye pia umefanya hiki kwa mara ya kwanza kwa matajiri ambao pia mjini tunawaona. Why kwa kijana wako anaitwa nani yule?
Anaitwa Jonas Chedieli.
Jonas, yeah.
Yes.
Kwa nini imekuwa Jonas na wasio labda wafanyakazi wako wengine?
Kwanza nianze na cha kwanza, umesema mimi tajiri, mimi sio tajiri, mimi ni mpiganaji. Matajiri tunawafahamu na watu wote, kila mtu anajua matajiri. Ukishasema level ya tajiri ni wale watu ambao net worth yao iko mbali sana. Kina Mo Dewji, kina GSM, kina Azam, na hao ndio matajiri. Sisi ni wapiganaji, tunapiganaga na vita, ila sema zile vita ndogo ndogo tunazishinda, ila vita kubwa ndo tunazitafuta. Kushinda vita kubwa ndo unakuwa tajiri. Lakini vita ndogo hapa huwa zinakwama.
Vita kubwa ni kama zipi pale?
Sasa vita kubwa ni kubwa, zile challenges ambazo ni kubwa. Unajua challenges zina scale. Kwa hiyo tunapokutana na scale ndogo tunapigana nazo, lakini tunapokutana na zile scale kubwa sana wanapigana nazo wale ambao sasa wale ambao wanaweza, wale mapapa wakifanikiwa nazo sasa ndio matajiri. Lakini sisi ni wapiganaji, tunapigana vita. Yes. Sasa nirudi kwenye swala la huyu bwana.
Okay, sawa, turudi kwa kijana wako.
Kabla tujamaliza swali lako. Kwa nini Chedieli? Chedieli Jonas ni kijana wangu ambaye ni mimi niliwahi kuwa na chief accountant, CFO, Chief Accounting Officer ambaye alikuwa ni Chief Finance Officer ambaye alikuwa mbadhirifu before akaondoka, na alikuwa na wasaidizi wengi karibu 10 na kitu. Lakini karibu vijana 10 na kitu, nikasema sasa nani anaweza ku qualify akawa CFO. Lakini kwa sababu ya Jonas nilimchagua kwa sababu ya uaminifu. Nikampa nafasi ya kaimu kama CFO. Lakini nikamwambia Jonas, huwezi kuwa CFO, huna hata CPA. Kwa hiyo akasema mimi brother, naomba mnisaidie nikasome. Kwa hiyo nikamwambia hamna shida, tutalipa ada, tufanye kila kitu. Lakini tukaona baadaye kwa nini asome peke yake? Tukachagua vijana wengine watano katika wahasibu 10 tulionao, wale watano wakaenda kusoma wote, lakini Jonas amekuwa wa kwanza kugraduate. Ndio maana nikasema kwa sababu amekuwa wa kwanza kugraduate out of the 5 tuliochagua out of 10. Basi sasa huyu is the best. Kwa hiyo tunamfikiria kumpromote. Nikutana na wenzangu wa board ya Vunja Bei Group, mimi nafikiria nitapropose tumpendekeze awe ndio CFO kwa sababu kikazi yuko vizuri, ni is a hard working guy na amefanya vizuri, amemaliza CPA mapema kuliko wenzie.
Okay, Fred, wewe ni mfanyabiashara mkubwa na umekuwa role model wa wafanyabiashara wengi wakubwa na wadogo sometimes. Na umekuwa ni moja kati ya wafanyabiashara ambao pia umetumia mitandao ya kijamii kwa asilimia kubwa kabisa kuipeleka kampuni ya Fred Vunja Bei, I mean, Vunja Bei Group kwenda viral.
Yeah, very.
Mimi nataka kusikia take yako. Kumekuwepo na tabia ya wafanyabiashara kwenye mitandao wamekuwa wakikwaruzana kwa asilimia kadhaa, labda let's say mfanyabiashara na mfanyabiashara huyu wanatupiana maneno kwenye mitandao. Take yako ikoje? Hii kibiashara kwao ikoje? Do you think hiyo ni sehemu nzuri ya kupromote biashara zao kwa namna hiyo, ama ndo wanazidi kuharibu biashara zao? Kama mfanyabiashara mkubwa na pengine labda ungepata elimu kutoka kwako.
Sasa iko hivi. Kwenye biashara tuna conflict na kudispute kila siku. Lakini inategemea mna conflict na kudispute kwenye nini? Si ndio? Kwa mfano mimi nishapata mikataba mikubwa, Mungu amenibariki, nishapata mikataba mikubwa mingine maarufu. Kama mnafahamu, nishafanya kazi na Simba, nishafanya kazi na machama ya chama cha walimu, nishatengeneza nguo nyingi, nishafanya kazi kubwa nyingi. Sasa kama leo na conflict na mtu kwa sababu ya kazi ya Simba, kwa sababu ni kazi kubwa, na yale maugomvi yetu yakawa yanaweza kuniletea mimi neema zaidi, lakini sio kugombana bila sababu za msingi ambazo haziwezi kunijenga, itakuwa ni ujinga. Lakini kama naenda conflict na wewe, lakini yale maugomvi yetu kayachukua yakaweza kunijenga mimi, hiyo sahihi. Shida tulionao sisi ni kwamba wafanyabiashara wengi tulionao wadogo wanaokuwa wanasahau kitu kimoja. Wanataka kutengeneza biashara zao ziwe kubwa, wao wafanyabiashara wakubwa, au wanataka umaarufu. Wana dispute personally. Hiyo ni personal conflict. Hawajui wanataka kuwa maarufu au saa nyingine hawajui kama wanataka kuwa wafanyabiashara. Ndio maana mimi angalia dispute zangu zote, angalia conflict zote nilizowahi kupata. Mimi sijawahi kupata mgogoro wowote unaohusiana na mimi kuwa maarufu. Mimi umaarufu is not an issue kwangu. Wakati nakuwa nilijua kwamba umaarufu unaweza kunisaidia kupromote biashara yangu, lakini leo level niliyofika mimi naamini inatosha. Kwa umaarufu nilionao mimi leo unanitosha kama mfanyabiashara. Kwa sababu mimi sio msanii.
Sina kazi ya kupromote ya kutoka watu mkaenda kucheza muziki kwa mapiano, si no. Mimi leo nikisema mimi Vunja Bei nimesimama nimeleta product hii, mnaweza kunisikiliza, inanitosha. Umaarufu naonao mimi unanitosha. Sasa kama mtu akitokea kuingia kwenye interest zangu naweza kugombana naye, lakini siwezi kugombana naye kwa misingi ya kwamba nagombania umaarufu, hapana. Wengi wao fuatilieni. Wanagombania, wanataka umaarufu, wanapambana, wanataka kutengeneza profile zao zionekane clean, wanapambana kutengeneza kwamba unajua huyu mnamuona yeye ni struggle, ana struggle, mimi si struggle, huyu anaonekana anadanga, mimi sidangi. Wanagombania vitu kama hivyo. Na conflicts nyingi fuatilia za wanawake. Si wanaume hatuna conflicts nyingi.
Yeah. 100%.
Kwa sababu kuna vitu ambavyo wao wanataka kuproviana, huyu anataka kumprovia huyu anadanga, huyu anataka kumprovia huyu adangi, huyu anataka kumprovia mimi hizi biashara, mimi ni bonge la entrepreneur, wewe sio entrepreneur, wewe ni unategemea wanaume, wewe unategemea. Sisi wanaume hatu conflict, nakwambia my brother. Mimi nimekaa nafanya biashara kina Frank Nozi, kina Johnny Joe, kina Room of Jeans, sijui wakina Sharobalo wa Insta, wapo wakina Kim Classic, wakina Lobi Wani, wakina Hussein Pambakali. Hatugombanagi sisi. We go straight kwa sababu sisi tumekubaliana kwamba wewe fanya biashara. Yaani ni makubaliano ambayo ni natural. Fanya biashara zako na wateja wako. Mimi nikiingilia biashara yako, wewe pambana huko huko niliko kuingilia, kafanya vizuri zaidi. Anayefanya vizuri zaidi ndo apate zaidi. Lakini kuna wenzetu ambao wanapambana sasa kwenye maisha ambayo hayahusiani na business. Wanapambania umaarufu na wanapambania kujiclean kupitia wengine. Unaelewa?
Unamshauri nini sasa Niffer, Resty na Anko T?
Sasa mimi sijui biashara ya Niffer ikoje, ila Niffer namjua. Sijui biashara ya Resty ikoje, ila Resty namjua. Sijui biashara ya Anko T inaendaje endaje na anafanya, ila Anko T namfahamu. Kwa hiyo siwezi kuwashauri chochote kwa sababu sijui wanachofanya. Lakini what I know ni maneno wanayotupiana siyafahamu, lakini what I know,
Wanatupiana maneno kwenye mitandao kisa biashara. Ni biashara source.
sijui biashara wanazofanya.
Okay.
Najua biashara zao zinadili na nini. Najua ukiniambia Anko T najua anauza nywele. Ukiniambia Niffer najua cosmetics. Ukiniambia yule Resty najua naye cosmetics. Lakini wanagombana nini? Mimi I don't know, alafu sina muda wa kufuatilia vitu vyao. Lakini what I know ni kwamba ni moja kati ya watu ambao wamepambana na wamefanya vizuri mpaka mmewajua na nyie, ndio maana mnauliza maswali. Kwa hiyo mimi I would advise them kwenye sehemu moja kwamba wanatakiwa kuangalia biashara zao kwanza. Wanatakiwa kuangalia wanakuwaje wakubwa. Kama kuna conflict inawagusa wasirudi nyuma, unapigana nayo. Lakini kuna formula moja kwenye biashara. Sio kila ugomvi unatakiwa kwenda kupigana nao. Kuna ugomvi mwingine unaachana nao, unaukwepa, unabaki tu pembeni kwamba ugomvi huu nikienda unaweza ukashindwa au unaweza kuharibia brand yako. Kwa sababu hizi brands unaona huyu unamtaja Niffer, Resty, Anko T, hao wamepigana sana kutengeneza hizo brands. Kwa sababu mimi nishatengeneza brand kubwa, kwa hiyo najua. Kwa hiyo wanatakiwa kuwa makini sana, very careful kuangalia usije ukaingia kwenye ugomvi mdogo afu kuharibia brand uliyotengeneza miaka mingi. Although sijui wanachogombana na sina cha kuwashauri kwenye ugomvi, ila ninachoweza kuwashauri ni kwamba wapiganie brand zao zisishike chini. Yes. Na mimi I like them all. Yaani mimi nampenda Niffer, nampenda Resty, nampenda Anko T. Anko T nafurahia anapofanya biashara kwa sababu a new style ya kufanya biashara ambayo watu wengi sana hawajawahi kuwa nayo. Mambo mengine yanayohusiana na yeye mimi I don't know, I don't care. Lakini business walizonazo wanatakiwa wapambane zisirudi nyuma, waendelee kwenda mbele. Kama wanafikiria wanachofanya kinawajenga, waendelee. Kama wanachofanya kinawarudisha nyuma, they have to stop. Yeah.
Na kwa nini kumaintain biashara inakuwaga ngumu sana kwa watu wengi? Watu wengi wanakuja na wanafanya vizuri, wanakuwa na majina mazuri, lakini ukiangalia in 2 years, 3 years mbele unakuta hamna mtu hata mmoja, inabaki historia. Bana yule alishawahi kuwa na kitu fulani na kitu fulani. Ni kitu gani labda?
Sasa iko hivi, kitaalam kuna kitu kinaitwa business life cycle. Kuna stage za kukua kwenye biashara. Stage ya kwanza inaitwa developmental stage. Ni stage ambayo unaanza kukua kwenye biashara, unatambulisha biashara yako, watu wanaanza kujua, unapata wateja, wanaanza kukimbizana nayo, unatumia strategy, kuna penetration strategy ambayo unapambana, unaingiaje kwenye biashara, unatumia strategies kibao. Stage ya pili ni developmental, ni growth stage. Baada ya development unakuja growth stage. Kwenye growth stage sasa ndio unaanza kukua, watu wanaanza kusema sasa huyu ni Roja. Umeona? Na wewe unaona kila ukileta product inakubalika.
Okay.
Kila product inakubalika. Stage ya tatu inaitwa maturity stage ambayo leo Vunja Bei nipo. Mimi nishafika kwenye maturity kwamba ni stage ambayo nilete mzigo na waka nitauza. Ukibaki kidogo ile stock nitakufanyia sale lakini nitauza. Mimi leo na maduka zaidi ya 20. Hakuna kampuni ya kuuza nguo leo Tanzania na maduka zaidi ya 20, haipo, mimi ndio peke yangu. Kwa hiyo mimi najua kwamba nikileta mzigo wa bilioni 2 nitauuza, nikileta mzigo wa bilioni 5 nitauuza.
Kwa muda wote.
Alafu sina haja ya kupambana kupigana na wateja sana, wateja wanakuja kwa sababu washaniamini. Unaelewa? Lakini kuna stage ya mwisho ambayo ndio stage ngumu.
Ile stage huwa ina option mbili, either una decline, unadondoka, au ukifanya innovation unaendelea kuwepo kwenye game.
Okay.
Sasa ngoma iliyopo ni kwamba watu wengi huwa wanafanya vizuri kwenye stage ya kwanza development, stage ya pili wakianza kufika pale kwenye maturity wanasahau. Ukiendelea kufanya innovations, ukiendelea kuwa creative, kwa sababu watu wengi wakishapata fedha wanasahau, wanaanza kurudi nyuma, wanasahau kuwa innovative, wanasahau kuwa creative, wanasahau kupambana, wanasahau kujali vizuri wateja, wana drop.
Upambanaji unapungua.
Ndio maana mimi Vunja Bei siku zote nimekuwa nabadilisha wafanyakazi. Mfanyakazi akishaanza kufika kwenye level ambayo mimi nipo, anaanza kujiona na mimi Vunja Bei, anatoka. Naita watu wapya ambao wanaamini kwamba Vunja Bei bado mdogo, wanatengeneza tu Vunja Bei tuendelee kuwa wakubwa. That's the point. Kuna level ikifika watu wao wanajisahau. Only that.
Okay.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.